Mheshimiwa.
I say asante.
Isho ni ya kwako day one.
Hivi ukiwa kwenye show kama hivi ungependa uitwe Mheshimiwa Nixon ama uitwe Nikki wa Pili?
Yaani kwamba tukuheshimu.
Napenda kuitwa Nikki wa Pili.
Yeah.
Mheshimiwa si somebody you respect. You call Mheshimiwa Adam, man.
Yeah.
Come on, man.
Wewe huwezi kuwa Mheshimiwa Adam.
Mheshimiwa Adam, how are you?
Ah, nafurahi sana.
Nikki wa Pili ni nzuri kwa sababu no one can take it away from you.
Yeah.
Taenda nao mpaka mwisho.
It's a brand name.
Yeah, I love it.
Yeah.
Yaani hauwezi ukatolewa uNikki wa Pili, ila unaweza ukatolewa uheshimiwa.
Yes. Yeah.
Ah, toa ikoti basi.
Na uheshimiwa unaweza kufika muda wake ukaisha, lakini Nikki wa Pili atakuwepo.
Oh.
Toa ikoti tuanze serious.
Mara ya mwisho Nikki wa Pili ameperform ni lini?
Twende na Nick.
Wakati unatoa koti.
Mara ya mwisho niliperform kwenye show ya Mwenge pale pale Kibaha.
Kibaha. Mwaka gani hiyo?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Lakini zile show kama mafiesta manini, yani stage za hivyo mara ya mwisho.
Show yangu ya mwisho kuperform niliperform Arusha TIA chuo pale. Kulikuwa kwenye Miss TIA. Sababu nafikiri wiki mbili kutoka ile show niliteuliwa.
Ah, okay.
Yeah.
So yeah, so simu zinaendelea kuita kwamba kuna show sehemu fulani Nikki njoo perform, ama baada ya kuteuliwa kuwa mheshimiwa na simu zenyewe zikapotea zenyewe yani.
Ilikuwa
Nimewahi kupata show za simu za show kama 4 hivi toka nimeteuliwa.
Yeah.
Alafu zote za mkoani.
Na unawajibuje sasa?
Kawaambia da, mimi sasa hivi na mkataba na serikali. Siwezi tena kufanya kazi nyingine ya mkataba kwa sababu show si mkataba.
Hivi ikitokea ukiomba sasa serikalini kwamba nimepewa show hapa TIA ama sehemu fulani na ni show ambayo ningependa sana kwenda, hauwezi kupewa ruhusa kwenda kuperform?
Serious kwa sasa hivi naweza kaenda kwenye show ambazo labda ni za kitu fulani ambacho labda ni cha serikali au cha kijamii, lakini ile show ya kibiashara haiwezekani.
Umemiss zile shows ambazo ulikuwa una perform.
Yeah, of course na miss kwa sababu kitu unachokipenda lazima pia ukimiss.
Yeah.
Lakini nachangia mziki kwa namna nyingine.
Yeah.
Yes.
Hongera sana mzee.
Nashukuru sana.
Ulikuwa Kisarawe tukaona changes ambazo zimetokea. Sisi hatuishi Kisarawe lakini picha hazidanganyi mzee. Tuliona sehemu ambayo imetoka mpaka sehemu ambayo imefika. Sasa hivi uko mkoa wa Pwani, vipi kule so far?
Kibaha tunaendelea vizuri. Na mimi ukiniuliza Kibaha kuna kitu kimoja kwa nanong'oneza, unapenda kila mtu akifahamu. Kibaha tunatengeneza mji mkubwa wa biashara na viwanda unaitwa mji wa Kwala, ambao kwa sasa hivi tayari Mheshimiwa Rais ameshawekeza hela nyingi. Tumetengeneza barabara ya zege kutoka Morogoro Road mpaka kwenda Kwala, barabara ya kilomita 23 kwa bilioni 38. Tumemaliza ujenzi wa bandari kavu pale ambayo kwa siku itakuwa inapokea na kushusha container 3000 kwa siku, kwa mwezi container 800,000. Na yenyewe tumewekeza kama bilioni 38.
So mchezo.
Lakini pale tunatengeneza kongani la viwanda, kwa kizungu tunasema industrial park. Unajua zamani mwekezaji wa kiwanda akija kujenga kiwanda ananunua ardhi. Sasa kwenye kongani niseme mfano wake, kama umeenda Kariakoo unakuta tayari kuna frame unaweka tu biashara yako. Kwa hiyo kwenye kongani ya viwanda, ndani ya kongani kuna fire, kuna hospitali, kuna jengo la utawala ambao zile huduma zote zitakuwepo. Lakini ukiacha hiyo unakuta kuna warehouse service zipo, kuna barabara kwa mfano pale za kilomita 16 zimekatiza, kuna industrial sheds. Yaani kwa mfano hapo ukipita Mikocheni unaona manyumba ya viwanda hayo tayari unayakuta yapo. Kwa hiyo ukifika una plug in tu. Na tuna mtu anaitwa Sinotan ambaye anawekeza dola milioni 323 pale, na tunatazamia kuwa na viwanda 250 katika mji wa Kwala. Kwa hiyo tutakuwa tuna viwanda, bandari kavu tayari, tuna kituo cha SGR na ile SGR itaingia mpaka ndani kwenye viwanda. Na sasa hivi tuna mradi tunatengeneza, tuna connect ile industrial park na bandari kavu, tunatengeneza rail pale na tunatengeneza pia barabara nyingine mpya.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kama unafikiria, ukifikiria tu viwanda 2500 vitapata raw material wapi? Watu wanaoenda pale kiwandani watatumia usafiri gani? Wataishi wapi? Na pia bado tumesha plan mji kwa ajili ya kuweka mall na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na tunauza pia viwanja kwa upande wa halmashauri tumeshaanza kuuza viwanja. Lakini ukiacha wale Sinotan najua wanauza viwanja ambao viko ndani ya kongani. Hiyo ni kongani ya kwanza. Tuna kongani ya pili ambayo amewekeza Mtanzania anaitwa Kamaka, amewekeza trilioni 3 kwenye kongani yake. Na yeye ndani ya kongani yake kutoka kuna viwanda 200. Kwa hiyo unazungumza viwanda 450. Kwa hiyo ni mji ambao utakuwa mkubwa mno. Na sasa hivi pia tuko kwenye plan tunatengeneza barabara 4 kutoka Kibaha mpaka Morogoro. Kwa hiyo kama huko Dar es Salaam, huko Tanzania, Kwala is the future.
Kwa hiyo make sure unaijua. Huyo amefika China akakuta watu wanazungumzia Kwala wako China. Kwa hiyo hakikisha unaijua Kwala and angalia position yako wewe, unaweza kuja kujiposition kwenye kitu gani.
Yeah, you're right. Na juzi jana nimesoma sehemu na inaonyesha kwa upande wa East Africa, Tanzania ndio nchi ambayo sasa hivi inavutia zaidi kwa uwekezaji upande wa East Africa.
Yeah. Na hiyo industrial park itakuwa ndio ya kwanza, industrial park ya Sinotan ambayo ni wamechukua hekta 1000, itakuwa ndio ya kwanza kwa ukubwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Ni nchi namba 3 kwa East Africa namba 1.
Oh yeah?
Yeah, kwa hiyo pia XXL sio mbaya mkaja nikawapa tour.
Aha.
Mkaenda kule. Wewe unaweza kuwa una hela ya kununua kiwanja, but you can buy a plot of land.
Sounds good.
Una hela ya kujenga apartment, watu mji utakapopumuka atakuja mtu pale atakwambia bana Adamu tujenge hapa, nikuachie floor mbili mbili za kwako.
You're very right. Hivi nataka kujua kwa mfano, unapokuwa kwenye project kama hizo, umeshaziona, umezichora, umeziarrange, hizi hapa zinafanyika, then baadaye inakuja kutokea teuzi, unahamishiwa labda wilaya nyingine. Hiyo project kama hiyo inakuwa sio is out of your hands, yule ambaye ameteuliwa yeye ndo atakuwa iendeleze, ama bado utakuwa una link nayo sababu wewe ndo unayo ramani ya hiyo
So, no, uongozi ni ofisi, sio mtu. Kwa hiyo tunafanya kama ofisi na mimi ni kama sehemu ya ofisi. Kwa hiyo ukifika pale ni kama mtu anapokuja hapa XXL anakuta mna program na namna ya kufanya na nini na nini kiko pale. Kwa hiyo na yeye anaongeza ingredients zake katika mfumo ambao tayari upo. Unaongeza vionjo vyako na namna yako. Lakini framework ipo. Yes.
Hiyo imetokana na nakumbuka wakati Dr. Basi alikuwa mheshimiwa waziri wa mambo ya michezo,
Alikuwa katibu mkuu
katibu mkuu, yes. Ahadi ambayo alisema ni kutengeneza arena ilikuwa ambayo iweko maeneo ya
Focus.
Kawe.
Tanganyika Packers pale Kawe. Yani ilikuwa kama harakati kama zinaendelea hivi, lakini kama sasa hivi kulikuwa kuna kaukimya fulani and people be like mbona kama, mbona kama, mbona kama, ile itakuwa bado iko under construction.
I think kwa ninavyofahamu ipo. Yeah. Inategemea tu labda kuna kipaumbele kikubwa kimetokea hapo kwa wakati huo, lakini plan ipo na naamini arena itajengwa. Yes.
Haya.
Big shout outs kwa huyo ametuma message, ni mmoja kati ambao wanasikiliza, so inabidi nisome. Elfazi Lazaro anasema nikiwa pili namuelewaga sana na madini sana huyo mwamba. Kuna kauli aliwahi kuisema kuwa kwenye maisha huwa kuna muda dirisha linafunguka, inatakiwa ulitumie vizuri kabla halijafunga. Hiyo kauli naishi nayo hadi uzeeni. Anatokea Kasulu, Kigoma. Unaikumbuka hiyo kauli?
Yeah, of course na amebadilisha kidogo, nilisema kwamba yani maisha yanaanza kufungulia dirisha dogo. Labda ukaona ni dogo usiingie, lakini mara nyingi ukiingia dirisha dogo inaweza kufikisha mbali.
Zaidi.
Yeah.
Yes.
Nikki, yeah?
Dirisha lako dogo. Kuelekea kwenye politics ambalo ndo lilikupenyeza wewe.
Yaani huwezi kujua. I think ni fursa Kigoma.
Lilikuwa
Huko kwa alipo jamaa.
fursa.
Naamini mimi kama nisingeongea siku zile pale kwenye fursa, nisingekuwa Nikki wa Pili huyu. Sababu mimi nilikuwa nimeamini mimi ni artist. Watu waliosoma na mimi shuleni wanajua mimi ni backbencher, mimi sio mtu wa kuongea mbele za watu na kadhalika. Lakini siku zile pale nilipata idea kama nataka nichangie kitu hapa. Alafu nikamtext Joe. Joe akaforward ile message kwa Gerard Yando. And then Gerard Yando akanipick nizungumze. So mimi nilizungumza and then from pale Ruge aliniona. Akaniita Tanganyika Packers usiku, nani Lake Tanganyika. Akaniambia actually ulichozungumza wewe ndio fursa. Nikamwambia mimi sio public speaker wala siwezi kuongea mbele za watu. Akaniambia wewe unaweza kuongea mbele za watu ila unaogopa kukosea kuongea mbele za watu. So alinibadilisha ninavyojiza na nikasema ni kweli. So kuanzia pale Nikki mwingine akazaliwa.
Na ndo akawa politician sasa.
Na kwa sababu Ruge alichukua muda mwingi kuniconvince niingie, mimi nilikuwa naogopa. Na akaniambia bana tunaenda Tabora, I want you to come Tabora and utasema kitu. So ilikuwa niliona kitu ambacho kwa kipindi kile ni kidogo, lakini kilifungua vipawa ambavyo viko ndani yangu ambavyo nilikuwa sivijui. Na nafikiri vikamfanya kwa na Nikki ambaye ni mwanamuziki, lakini Nikki ambaye ana address issues za kijamii. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba mlango mdogo unaweza kupeleka mbali.
Yeah.
Na hiyo hiyo pia mlango mdogo unaweza kuwa ni vocha ambao umeweka bando yako sasa venye ambavyo anaitumia.
Yes.
Kitu kingine ambacho naamini kilimboost Nikki mbali na mambo za fursa and all that ni venye ambavyo alikuwa anaitumia mtandao wake wa kijamii kuongea na vijana, kuandika captions fulani ambayo ya kizalendo, ya kujenga, ya kuweka msisimko wa positive kind of way. Uzalendo ukawa mwingi sana kwa mtu ambaye anakusoma anaona, umesema kitu fulani, weka picha fulani, azungumzia kitu fulani, ile pia Ilisababisha na kama huyu jamaa anawaza tofauti na akili za watu wengine wengi, so he deserve that. So congrats up to now.
Nashukuru.
Hivi akija Zuri akitaka kuwa msanii, unaweza ukamruhusu mwanao?
Why not? Ingekuwa mimi babangu angenikataza kuwa msanii. I think role ya mzazi unatakiwa uwe kama mbingu. Wewe nyesha mvua, jua, acha mmea unaotaka kukua ukue.
Tuko na Nikki wa Pili kwenye XXL Clouds FM. So far najua haya mambo umeanza muda mrefu. Kwa mtu ambaye anakufuatilia anajua kwamba kabisa Nikki anapenda maendeleo kwa namna moja ama nyingine. Kwa sehemu ulioko, unafurahishwa na jinsi ambavyo kazi wewe unazifanya mwenyewe?
Yes, nafurahi kwa sababu tunapata matokeo and pia we have a plan ambao pia watu wengi wanaielewa na tuna implement. Tuna plan kwenye maeneo mengi. Kwa mfano kwenye elimu, sisi plan yetu ni kwamba tunataka kila mwanafunzi, mwalimu anayekaa na mwanafunzi darasani Januari mpaka mwezi wa 12 aweze kupata kuanzia alama C kwenda mbele. Kwenye migogoro ya ardhi sisi tumesema tutaki kuzalisha mgogoro mpya. Kwenye mapato tunataka mjini tunataka kuimprove kwa asilimia 42, kijijini tunataka tuimprove kwa asilimia 22 kama sikosei. Kwenye kusimamia shughuli za kijamii, huduma kama maji, afya na nini, tunataka kufanya kama private sector. Umenielewa? Labda nikupe mfano mdogo. Pembeni ya ofisi yangu kuna kituo pale cha kituo cha mkoani. Wakati nimefika pale, kwa mfano duka la dawa pale kwa tunapata 1.5 kwa mwezi. Tukakaa tuka strategize, sasa hivi tunapata milioni 18 from 1.5.
Duka la dawa
Sijaelewa. Yani
Yaani tuna kituo cha afya. Kuna kituo cha afya kwa kuna duka lenu la dawa.
Okay.
Katika duka letu pale sisi, yani kwa mwezi kwa tunapata milioni 1.500,000. Umenielewa?
Nimekuelewa.
So tuka improve. Sasa hivi tunapata milioni 18. Na ni mfano mdogo na tutarudi huko.
mi bado sijaelewa.
Kwenye hicho same kituo tulikuwa tunapata makusanyo yalikuwa ni milioni 6, sasa hivi tulikuwa milioni 24. Kwa nini? Sasa tulibadilisha mifumo, tuliongeza baadhi ya huduma na kadhalika. Sasa nilikuwa nataka nirudi kwenye swali kwamba unafurahishwa na unachokifanya. Nikasema nafurahi kwa sababu tunapata matokeo.
Matokeo.
Haya, turudi kwenye swali lako.
Mimi nilifikiri kama mlikuwa mnauza dawa za milioni, sasa hivi imejitahidi angalau sasa hivi tunauza dawa za 150,000 kutokana tumezuia maradhi, watu hawaumwi tena.
Milioni 18.
Yani kwamba kwa pato kuongezeka inaonyesha maradhi yanaongezeka, madawa yanauzwa, kwa hiyo biashara inafanyika.
No, hapana, it means kwamba watu wengi wanaokuja wanapoumwa unaweza kuwapa dawa kulikoni na sisi dawa ambazo tunapata kwenye serikali is cheap kwa kwenda kununua nje. Kwa hiyo sisi tulikuwa katika watu 10 wanaokuja kituoni walikuwa watu 5 wanapata dawa pale. Sasa hivi katika watu 10 wanaofika kituoni watu 8 wanaweza kupata dawa pale pale. Na hiyo inakuja kwa kuangalia analysis kwamba watu gani wanakuja, wanataka dawa za aina gani, tunawahudumiaje, tuna mifumo gani na kadhalika.
Mi biashara ya madawa inanitisha kidogo, sababu nafikiri ni tutakuwa tutatue tatizo kuliko kufanya kwamba sasa tunauza tunapata hela zaidi tukiuza dawa hizi, kwamba inabidi watu waumwe ili biashara ya madawa yafanyike, kiasi kwamba
Lakini wewe mwenyewe mwanzoni umesema viwanda visifungwe vya kutengeneza dawa, yani watu watibiwe na nini, au umesahau mwenyewe ulisema
Kuumwa tu
Lakini Mchomvu
lakini ugonjwa
hivi?
pia ana
sijasema
Adam,
pointi yake, Mchomvu.
hiyo, sijasema
Ni namna gani ambavyo elimu inaweza ikatolewa pia watu wasiumwe sana malaria,
sasa ukitaka kwenda kujifungua unatumia dawa, hata so lazima uumwe.
Sio lazima kuumwa. Yaani dawa isikae kama ni watu wakiwa wanaumwa tu.
Lakini pia Mchomvu ana pointi yake.
Uki-aging, once you are aging, ukianza umri ukianza kuisha, huwezi kuepuka kutumia madawa. Yaani kuumwa ni sehemu ya lifestyle, au kutumia dawa ni sehemu ya lifestyle. Not necessarily utumie dawa kwa sababu unaumwa. Ukipata chanjo, mtoto akizaliwa anapata chanjo karibu 15, ni dawa, sio kwa sababu ameumwa.
Yani
Tukienda kwenye huduma za kujifungua ni dawa watu wanapata. Kama kuna watu wana ulemavu wanapata madawa. Kama unazeeka unapata madawa. Unanielewa? Lakini sisi tunaishi katika mazingira ambayo ni ya joto. Magonjwa kama malaria tunaweka mikakati mingi sana lakini bado yanatokea.
Tropical.
Unanielewa? Na magonjwa kama kwa mfano sasa hivi sisi ukiangalia pale magonjwa matatu ambayo tunapata sana cases, magonjwa ya ngozi, UTI na magonjwa ambayo non communicable kama pressure, sukari, depression ambayo pia na uhusiano mkubwa sana na umri.
lifestyle
Yes, na lifestyle. Utakula wali ni chakula, lakini wali pia ndani yake unakuja na nini?
wanga.
Kwa hiyo yani hakuna namna tunaweza tukaishi bila kuwa na dawa.
Sawa sawa.
So we are what we eat.
Na okay, sawa.
So no, watu pia inabidi wapate knowledge kitu gani chakula. Una haja ya kunywa kinywaji chenye energy, kula vyakula vitakavyokupa energy na vitu kama hizo.
Yeah, so hapo hapo kwa Nikki, kwa maana hiyo ni kwa point hiyo ya milioni 1.5 mpaka milioni 18 ni kwamba yani point yangu inaenda hivi kwamba ni kwamba before kulikuwa kuna namna watu wanachukua hizo hela wanaondoka nazo.
Nilikuwa najibu kwamba tuliongeza huduma ambazo zilikuwa zipo before. Tuliongeza huduma kama za x-ray, tuliongeza huduma kama za vinywa. Kwa mfano kitu kama meno, sio mpaka uumwe unaenda hospitali. Lakini pia kuna management issues tulizoongeza. Kwa mfano tuliondoa sana malipo ya cash. Ukimwona daktari, sisi pale tupokee tena cash, tunapokea, tunatumia wakala. Kwa hiyo wewe ukishaandikiwa pale reception, utaenda kwa wakala, utalipia zile huduma zako.
Wakala.
Ukienda kwa daktari utakuwa na receipt mbili na utaenda na laboratory. Kwa hiyo cash haipo. Mfumo wowote popote pale ambapo kuna cash transaction ni rahisi kupoteza hela.
Ni kweli.
Lakini ukienda kwenye cashless kwenye system ni rahisi kutunza fedha. Yes.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nauliza kwa sababu wewe ni umepata nafasi ya uongozi ukiwa kijana. Hivi unajisikiaje? Ya jinsi ambavyo ulikuwa uko huku nje na sasa hivi uko huko ndani. Kuna baadhi ya vitu unaweza question kwa ajili ya vijana like, lakini vijana unajua hawapendi, unajua ni kama vijana kama hatuna, yani inakuwa kama labda mimi ndo ninavyohisi, naona kama hatuna mtu wa kutusemea sisi. Unajua tuna lugha ya vijana, kuna namna ambavyo vijana tunafikiria. Recently umekuwa ukiona, najua ni mtu wa mtandaoni pia, umekuwa ukiona the way ambavyo vijana watu mtandaoni bana tunakuwa attacked sana, sijui vijana hivi, vijana pewa mkopo unanunua sijui simu gani, yani kwa hiyo kuna vitu fulani yani huko ndani kukoje?
Okay. Okay, mimi nitasema ambacho nimejifunza kwa pamoja ni kwamba issue za maendeleo ni complex na inaanza sana na wewe. Labda nikupe mfano, sisi tunatoa mikopo ya halmashauri kwa vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Wanaoongoza kurudisha ni akina mama. Wanaoongoza kuto kurudisha ni sisi vijana.
Yo, okay.
Unanielewa? Lakini ndio watu ambao pia wako vocal. Yaani wanapozungumzia swala la mitaji na nini, ndio ambao tuko vocal. Kwa hiyo mimi what I can say ni kwamba maendeleo yanaanzia nyumbani kabla hata hujakutana na huduma za serikali.
Kwa hiyo shida inaanziaga hapo.
Yaani nyumbani muhimu. Kwa mfano sisi unaonaga tunajenga madarasa, lakini baadaye unaona tunazunguka kuhamasisha watu wapeleke watoto shule.
Shuleni ndio.
Umenielewa eh? Ukija unakuta juhudi za serikali ni kubwa, tumejenga madarasa, tumeajiri walimu, tumenunua madawati, lakini unaenda nyumbani unakuta mzazi anunui kitabu, nyumbani pale hakuna ratiba ya mtoto kujisomea, hakuna malengo kwamba mtoto umemwekea malengo ya mwaka huu kielimu yafike wapi, mzazi aje kwenye vikao vya shule. Labda nitoe mfano wa mpira, sio kwa ubaya. Ni rahisi kumkuta mzazi labda amenunua, kama mimi nimenunua jezi ya Yanga, lakini sijanunua kitabu hata kimoja. Kwa hiyo kama ninavyosema, vitu vingine vinaanza pia na sisi wenyewe tunavyotizama maisha na kutizama ulimwengu pamoja. Kwa hiyo juhudi nyingi za serikali zita match up na tutapata matokeo makubwa tukipata na juhudi za upande wa kwenye jamii.
Najua. Yeah. Duniani sasa hivi kuna mambo mengi. Kusema kujilinda ni kujiprotect usiasikie, sio kweli. Ila kujilinda ni kujua namna ya kudeal navyo pale ambapo unayapokea, kwa sababu maudhui yapo ya kila aina. So it's not just about music. You watch CNN, you watch nini, unaona vitu kibao. Kwa hiyo huwezi ukasema najilinda nisione ndo akili yangu iwe sawa, bali wewe fix akili yako, make sure upo kwenye sehemu sahihi, zungumza pale ambapo una shida na nini ili uweze kuwa fresh. Lakini you cannot fix, huwezi sasa
Kwa nini usikilize DIX mara 60 ukajinyonga wakati kuna mtoto wa kiume jizi mabovu pale?
hiyo ndo shida.
Huisi kama isingembadilishia mentality.
Shida ilikuwepo kwenye kureplay hiyo nyimbo mara 60. Tayari alikuwa ina shida, sio kwenye hiyo ngoma, lakini kureplay 60 times.
Save the music.
Na watu waliokuwa wanamsikiliza walishindwa kuongea naye pia.
To move hapo jamani.
Jamii ambayo nimemzunguka. Yes, Nikki uko hapa for the reason.
Tusogee. Yeah.
Yes.
Tuambie.
Niko hapa kwa sababu kwanza nimeiba kitu kutoka Clouds. Clouds zamani kwenye Bongo Flava fanya Adam alikuwa na kitu kinaitwa Mbongo Clever. And then mimi nina project yangu inaitwa Ubongo Clever. Ni rahisi sana.
Okay.
Watu tunachokifanya sisi tunatumia mziki kupromote masomo ya science mashuleni.
Wow.
Okay.
Yes.
Save the music.
Na tunatumia nyimbo hizi hizi zinazo hits ambazo wanafunzi wanazijua, wanaziimba majumbani. Tunachukua the same melody, the same beat, tunabadilisha tu maudhui. Tunaweka maudhui ya dhana mbalimbali za kama ni za biolojia, za chemistry, za mathematics, za physics na kadhalika.
Okay.
Na sisi Tunachokifanya hatuchagui nyimbo, nyimbo wamechagua wanafunzi wao wenyewe. Mimi mwenyewe wamenishangaza nikienda yani nafikiri baadaye mtaanza kuona. Mwenyewe nikienda nikaa nikisikiliza nashangaa.
Okay.
Kwa hiyo wamechagua nyimbo nyingi, wamebadilisha, wameweka zana ambazo wao wanazipenda. Kwa sababu tuko katika level ya shule na tumejigawa kikanda, tutakuwa na kanda 5. Tutashindana kikanda, baadaye tutaenda kiwilaya.
Okay.
Na tunafikiria baadaye artist ambao wanafunzi watakuwa wamechukua nyimbo zao, tunafikiria kuwa invite.
Mm.
Lakini tunafikiria pia kuwa labda kuwa na collection. Unaweza kuwa na Bongo Flava collection ya biology
Okay.
I love it.
au ya
Wow.
Mm.
chemistry au ya physics. The same song, the same melody ambazo tunazijua, lakini wanaziimba kwa kitu kingine.
Mm. Mm.
Why that? Kwa sababu ukitaka mtu ajifunze chochote lazima apende, aengage, aweze kuimagine, ashirikiane na wengine.
Mm.
Ukitumia mziki ni rahisi watu kuengage, ni rahisi watu kupenda, ni rahisi watu kuimagine na ni rahisi watu kujifeel at easy, yani ikawa tu ni simple tu.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo that's the idea ambayo tumekuja nayo, lakini pia mziki unasababisha kitu kinakumbukika kirahisi.
Mm.
Wengi hapa tunakumbuka ile ya Alo Elena, lile beberu bora au karudi baba mmoja. Yani ni vitu ambavyo we know it for sure.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tunaona hata kwenye kusoma kuna summary, hata mwalimu akifundisha huwaga unaandika kwenye summary.
Mm.
So tukaona hii idea ya summary, kwa nini summary sio ni mziki? Labda summary ya topic fulani ya biology ikawa kwenye wimbo fulani ambao tayari wanafunzi wanaujua.
Mm.
Kwa hiyo that's the idea, na tumeshaanza, wanafunzi washaanza, wana practice, wana practice. Tunajaribu kutafuta wadhamini kadhaa, alafu tutaanza sasa mashindano ya kikanda.
Hongera sana.
Nataka kujua, okay, ni idea kali sana.
Makofi jamani kwanza tafadhali.
Sawa. Of course, Mbongo Clever, Mbongo Clever, Ubongo Clever, that's what's up. Okay. Idea kali sana kula tano. Nataka kujua sasa namna ambavyo watafanya kushiriki hiyo, wanafanya wanafunzi wenyewe au anafanya msanii husika?
Wanafunzi wenyewe wanafanya kila kitu. Wasanii watakuja tu baadaye kuja kuperform, lakini bado tunapokea mawazo. Ila sasa hivi huu mchakato sio tuuingilie. Wanafunzi wenyewe wanachagua wimbo wanaupenda na wanachagua zana wanazozipenda.
Wanaingia studio, wanarekodi.
Wana practice shuleni kule kwanza.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa facilitation kidogo za music. Zingine wana practice hata muziki hamna kwa sababu melodies wanaijua.
Mm.
Umeelewa?
Mfano.
Mfano wa nyimbo nyingi wametumia.
Alona dede tako tako kwito.
Ziko hapo, huwezi kuamini, nyimbo za Nigeria zipo kama 4 ambazo nimezisikiliza.
Okay.
Yes, na nitaka kuja na wanafunzi wakasema hapana mkuu, kwa sababu hii ni competition, usije uka expose wanafunzi wengine wakachukua kitu chetu.
Wakajua kodi.
Yes, lakini nyimbo ni nyingi. Lakini kwa sababu pia tunafanya Clouds, tutashirikiana pia na Clouds kwa namna moja nyingine. Tutakapoanza kutoa zile content ndogo ndogo, rehearsal na nini, so utaona.
Mhm.
In case kama kuna wimbo wako pia utakuwa umefanikiwa, itakuwa ni jambo zuri.
Wameuchagua eh.
Na the idea pia ni kwamba mziki huwa unabadilisha watu wanavyotazama jambo. Yaani kwa mfano hapa sasa hivi tukianza kupiga nyimbo za taratibu hapa tulipo, tutaanza kupata calmness fulani, si ndio?
Mm. Mm.
Tukianza kupiga mziki ya kuamsha, tunaamka.
Tunaamka.
Tunaamka, yeah.
So ukiingiza mziki kwenye science, naamini itaanza kubadilisha namna ambavyo watoto wanatazama masomo ya science. Kwa sababu pia ni masomo ambayo dunia sasa na dunia ijayo inahitaji sana watu ambao wanajua science.
Ndio.
Na sisi, mimi hapa nilikuwa nimeongea mji wa Kwala, tuna viwanda, tunaenda kuwa na viwanda karibu 500, na ajira kama 200,000. Huko future watu wa pale Kibaha ili waweze kuja kuengage kwenye viwanda, wanatakiwa wajue science, waende kwa labda ni engineer, akae mtu wa chemical, akae mtu wa nini na nini na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm.
So that's the idea, na kuleta mazungumzo ya science na kufanya wanafunzi wapende masomo ya science.
Kwa it's all about science.
Yeah, tumechagua ni masomo ya science tu.
That's good.
You see how powerful music is?
Sijakataa, nilisema ni kitu poa sana yani
Ni kitu poa sana. Yeah, kudos.
Wewe alikuwa anasema save the music. Mimi nimekupa engo nyingine kwamba you can still use the same music kwa namna tofauti.
Hapo nimesave the music.
kwa style tofauti.
Yes,
Inawezekana hata ni DX imetumika, unajua beat yake
Si ndio? Lakini imekuwa
Yes.
na melody.
positive, so he saved it.
Yes. Mtu anaweza kuwa na wimbo kule labda unaitwa D Algebra and then
That's what I'm saying.
Sasa
wakazungumzia.
Wakazungumza
ingetoka mwanzoni kabisa D Algebra, nafikiri ingependwa labda mchongo.
Yes. Isingependwa. You are very right.
hawezi weka huo mzigo kwa wasanii. That's all I'm saying.
Na sisi tunachofanya pale ni kwamba tumetumia platform, kwa sababu kama wimbo umeshajulikana, it's a platform.
Yeah. Mm.
Ni kama tu ambavyo mimi nichukua wimbo wangu wa Sweet Mangi
Yeah.
Mm.
nikafanya kipindi fulani tangazo. So ni direction hiyo hiyo.
Yeah.
Yes.
Mama Zuri ya jambo.
Yuko fresh kabisa.
Kulikuwa kuna maneno kwamba hamko tena pamoja, ni kweli?
Mama Zuri na mimi ni vitu viwili, ni vitu private.
So ili niweze kumzungumzia mambo ya Mama Zuri inabidi nikubaliane naye kwanza, je, anataka mambo yetu nizungumze hapa?
Uzungumze.
Yes. Ndio mental health, narudi hapo hapo. Wewe unakuja hapa mambo yetu watu wawili, hujamshirikisha mwenzako, unazungumza, watu wanatokea na matafsiri na nini, inakuwa sio sawa.
Unaongea. Lakini hali yake ni fresh.
Yuko fresh.
Vipi Zuri hana mdogo wake sasa hivi?
Unamuongelea.
Zuri nilikuwa naye kwenye wimbo kwa Jamsi akapiga outro.
Oh, kwenye huu wimbo hapo mwisho eh?
Mwanzo.
Mwanzo.
Amesema Mungu nibariki na baba. It's a blessing.
Hamna mtoto mwingine bado.
Bado. Labda afikishe miaka kama 6.